Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Songwe inatoa shukrani nyingi sana za dhati. Tunawashukuru sana ofisi ya Jumuiya ya Wazazi Taifa kwa mchango wao mkubwa waliotoa kwenye ujenzi huu. Kiukweli Mungu awabariki sana. Hata kesho tukiwaomba msisituchoke, sisi ni familia moja. Lakini tunawashukuru sana wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Songwe inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa chama kwa ushirikiano wao mkubwa waliotupa kwenye ujenzi huu, kwani tunajua kuwa wao ndio walezi wakubwa wa hizi jumuiya. Kiukweli wametulea kwa kiwango kikubwa sana na Mwenyezi Mungu atawalipa. Na tunawashukuru sana kamati ya ujenzi kwa mambo waliyofanya. Pia tunawashukuru sana wadau wote.
Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku hii muhimu ambayo bado anaendelea kutupatia afya na pumzi. Na leo tuko hapa Songwe kwa maana tukizindua nyumba hii ya mtumishi wa jumuiya ya wazazi. Jina langu naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa na mjumbe wa kamati kuu. Mwenyekiti na kamati yako ya utekelezaji, niwapongeze sana kwa hatua hii ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi katibu wetu wa mkoa jumuiya ya wazazi. Chama cha Mapinduzi kimeelekeza kwamba tujenge nyumba za watumishi, tuanzishe miradi mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hiyo mnatekeleza yale maelekezo yaliyotolewa na chama kupitia mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na pia nipongeze katibu wetu wa wazazi wa mkoa. Bwana huyu kama binadamu, mimi na wewe, inawezekana tuna mapungufu yetu, lakini pia tunayo mengine mengi mazuri. Kwa hiyo yale mazuri lazima watu tusemee nayo mazuri, yale mengine tuna yetu ya kufikia. Mary Mary, katibu wa mkoa, huyu bwana amehamia hapa Julai mwaka jana baada ya wiki ya wazazi kule Katavi, na alikuwa amepandishwa cheo kutoka katibu wa wilaya akawa katibu wa mkoa. Alivyofika tu akaanza ujenzi na harakati, bila shaka hata kama asingekuwa proactive, hata kamati yake ya utekelezaji ingeelekeza jambo, angeweza hata akakanyagia chini. Wengine wanakanyagia chini, lakini akalichukua hili jambo akalipa kipaumbele. Lakini tunamkumbuka pia kwa sababu kule Mpanda alikokuwa naye ameacha nyumba kama. Kwa hiyo inafika mahala inanipa mtindo kwamba huyu bwana tumhamishe kila baada ya miezi 6, kwa sababu kila anapofika anajenga, kila anapofika anajenga. Sasa anaweza akazunguka Tanzania nzima kwa mtindo huo. Lakini nadhani tumpongeze, tumshukuru na nitoe wito kwa jumuiya na chama, kwa sababu hapa mimi nimekuja kwa chama. Kwa hiyo nataka UWT, nimeambiwa mna nyumba pale, vijana naye nimeambiwa. Kwa hiyo sasa Chama cha Mapinduzi sasa hivi kuna mashindano hasa hizi jumuiya, na sisi tumewaambia kama inavyosemekana kwenye kauli mbiu yetu kwamba tuko mstari wa mbele kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025. Si mstari wa mbele kwa ushindi tu, mstari wa mbele kwa kila jambo. Haya, la kwanza, sisi jumuiya ya wazazi tunaongoza kwa kusajili wanachama wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo milioni 12 na kidogo inayozungumziwa, sehemu kubwa imechangiwa na sisi jumuiya ya Chama cha Mapinduzi kwa difference ya wanachama 700,000 tofauti na wengine. Kwa hiyo sisi si watu wa mchezo mchezo, lakini hii haitoshi, tunakwenda kwenye milki. Sisi tunaongoza kwa viwanja.
Tuna viwanja 400 na kidogo vyenye hati. Kwa hiyo hizi jumuiya zingine UVCCM, UWT hawatuoni, tunawatimulia vumbi. Tumeamua kuanzia sasa hatutakuwa sisi jumuiya ya wazazi, mimi na wenzangu kule taifani, na tumewaelekeza mikoa, mikoa na wameelekeza wilaya kwamba hatutakuwa na jambo dogo tena. Kila kitu ni promo. Hata hivyo, mimi mwenyekiti mwenyewe, ukitaja promoters wakubwa katika nchi hii huwezi ukanikosa. Ni promoter by profession. Sasa nimeamua kuchukua mikoba yangu ile niliyokuwa nafanyia promotion, nimeitoa kwenye dari, nimeifuta vumbi, sasa naitumia. Na ndio maana mnaona leo mimi niko Songwe, katibu mkuu yuko Manyara, makamu wa mwenyekiti yuko Zanzibar, na hivi karibuni tunakwenda kufanya tukio moja, mawili, matatu makubwa pale Arusha. Tutakuwa na baraza, tutakuwa na kongamano la miaka 4 ya Mheshimiwa Rais ofisini, na sisi tayari tumekwisha kutoa mpango wetu wa uchaguzi mzima toka jumuiya ya wazazi, na tumesha kukabidhi chama. Kama hiyo haitoshi, tumeelekeza kwamba kwa sababu tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda, sasa tuanzishe hamasa. Tumeelekeza kila kata nchi nzima na wadi kule Zanzibar inatengeneza kikundi cha hamasa, iwe ngonjera, iwe kwaya, chochote kiwacho, angalau kitengeneze hamasa na tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi sisi tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kinashinda, na tuko tayari kufanya kila tutakaloweza kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda na tunakuwa mstari wa mbele. Tutaishi kwenye kauli mbiu hii.
Tunaomba vigelegele vingi sana. Ninaomba niyasome maneno yaliyoandikwa kwenye jiwe. Ni nyumba hii ya mtumishi wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi imezinduliwa na ndugu Fadhili Rajabu Maganya, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi Tanzania wa Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, leo tarehe 18 mwezi wa pili 2025.